Uzinduzi wa kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa inayowahusu watoto na vijana wanaojiunga na elimu ya sekondari na vyuo kuwaepusha na vitendo vya kikatili hapa katika viwanja vya Chinangali Park mkoani Dodoma. Kampeni hii iliyo chini ya Jeshi la Polisi kupitia Dawati la Jinsia na Watoto Polisi mkoa wa Dodoma itafanyika kwa miezi 6 mfululizo mkoani hapa pamoja na wilaya zake, ikilenga kupunguza vitendo vya ukatili katika jamii. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule anaeleza zaidi kuhusu kampeni hii.
Kampeni hii ya kimkoa inalenga katika kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia kwa kuzingatia pia mkoa wa Dodoma nao unakabiliwa na matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Ukatili huu ni pamoja na ukatili wa kimwili kama nilivyosema, historia, ngono na ukatili mwingine. Aidha, ubakaji na ulawiti ni mojawapo ya aina za ukatili wa kijinsia ambao matokeo yake yana athari kubwa, sio tu hayo niliyoyataja, lakini pamoja na maambukizi ya magonjwa ukiwemo ugonjwa wa ukimwi. Na taarifa zinasema kuwa asilimia 60 ya ukatili dhidi ya watoto hutokea nyumbani na asilimia 40 hutokea shuleni na maeneo mengine mbalimbali. Tumeshuhudia katika hizi siku za karibuni ambapo watoto wanafanyiwa ukatili maeneo mbalimbali nchini kwetu, wakiwepo pia wa mkoa wa Dodoma, wakifanyiwa pamoja na watu wa karibu na familia zao.
Inaeleza kuwa kukua kwa kasi kubwa ya utandawazi duniani kumesababisha vitendo hivi vya ukatili kukua kwa kasi na kuathiri ukuaji wa shughuli za uchumi na maendeleo kwenye jamii, jambo ambalo sasa elimu inahitajika ili kukabiliana na vitendo hivi. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi anaeleza matarajio yake baada ya kumalizika kwa kampeni hii.
Kampeni hii ina faida kubwa na tunatarajia kwamba mafanikio yafuatayo yanaweza kupatikana kutokana na kampeni hii. Kwanza, watoto na vijana wanaoanza masomo ya sekondari na vyuo watakuwa na uelewa wa dhana nzima ya kujitambua. Lakini pili, watoto na vijana hawa wanaoanza masomo watakuwa na uwezo wa kutambua tabia hatarishi na kuachana nazo. Tatu, jeshi la polisi litajenga urafiki mkubwa na kundi hili la watu kupata urahisi taarifa mbalimbali za wahalifu na wahalifu. Watoto na vijana wanaanza masomo yao watakuwa katika wakati mzuri wa kuchagua marafiki sahihi. Vile vile ukatili wa kijinsia shuleni hasa wa kingono utapungua, kwani watoto au vijana hawa watakuwa na uelewa mkubwa wa ukatili wa kingono, hivyo watatoa taarifa mapema ili kunusuru utu wao na afya zao. Pia itapunguza vitendo vya mmomonyoko wa maadili.
Ni kwa namna gani kampeni hii itaendeshwa katika maeneo lengwa na kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Mkuu wa Dawati la Jinsia na Watoto mkoa wa Dodoma, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Krista Kayombo anaeleza zaidi.
Kampeni hii imeanza mwezi Agasti na itaisha mwezi Machi mwaka 2025. Imeanza mwezi Machi mwaka huu 2023. Namna ambavyo tutawafikia wanafunzi hawa kuwapa elimu, tunatumia moja kwa moja njia shirikishi kwa kushirikiana na maafisa elimu, lakini kushirikiana na wakuu wa vyuo, ambapo hao sasa tunategemea tushirikiane ili waweze kutupa ratiba na vipindi kwenye shule hizo. Lakini wanapopata nafasi ya vipindi vinavyofanana na masomo hayo, basi wanatualika ili tuweze kufika kutoa elimu. Tumeshaandika barua kwa Afisa elimu mkoa wa Dodoma ambaye tayari anajua na tumeshirikiana naye, na kama mnavyoona wanafunzi wako hapa. Kwa hiyo yuko tayari kutupa ushirikiano ili tuweze kuwafikia watoto hawa, lakini kwenye vyuo mbalimbali kama mlivyoona wameshiriki hapa, wako tayari kutupa vipindi mbalimbali na kutukusanyia watoto na vijana ili tuweze kuwafikia na kuwapa elimu hii.
Kwa upande wao, watoto ambao ndio walengwa wa kampeni hii wanaeleza namna elimu watakayoipata itakavyowasaidia kuepukana na vitendo hivi vya ukatili.
Kwa majina naitwa Fanuel Joseph Msuya, natokea shule ya sekondari Umonga. Elimu hii niliyoipata hapa itanisaidia kujilinda na vitendo hatarishi kama ubakaji, kulawiti na kingine. Hii elimu niliyoipata hapa itanisaidia katika kuelimisha jamii yangu kwa wazee, wa vijana na wakubwa.
Kwa majina naitwa Diana Basiliano, nasoma katika shule ya sekondari ya Dodoma Secondary School. Hii kampeni inatusaidia tuweze kuelimisha jamii nyingine ambazo hazikuweza kufika mahali hapa. Pia hii kampeni inatusaidia tuweze kujua ni mahali gani pa kutoa taarifa kama tukio likitokea.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.